Baada ya ishu ya mke wa Masanja pamoja na katibu wake ambaye alipoteza uhai kwa kujikatisha uhai wake mwenyewe kutokana na stori ambazo zimeenea mitandaoni juu ya usaliti, lakini pia wengine wakizungumzia namna ambavyo watu hawaaminiki, ukaribu na tafsiri halisi ya kikulacho kinguoni mwako. Tulikuwa na stori ya upande mmoja tu, lakini pia tukasikia jeshi la polisi tamko walilolitoa na uchunguzi wao. Sasa Masanja hakuwepo nchini, alikuwa nchini Marekani, na baada ya kutua rasmi usiku wa kuamkia jana akaenda moja kwa moja kwenye mkesha ambako ni kanisani kwake, na hapo alikuwa na haya ya kuzungumza. Ameweka wazi juu ya mambo yote yanayoendelea, na hapa ameamua kuwajulisha watu kwamba anajua kila kinachoendelea, lakini bado akashindilia msumari kwa wale ambao wanatamani labda ifike mahala achane na mke wake. Amemwambia ni kitu ambacho hakiwezekani na wala hatarajii, hata angemfumania live bado asingeweza kumwacha. Angesema hata kama watu wanabadilisha wanataka waoe upya, bado angemuoa mke wake yule yule. Nisiwe na maneno mengi, nimekuletea karibu hapa video ambayo Masanja alikuwa anazungumza akiwa kanisani kwake Free Church, na sosi kubwa ni kanisa lake hilo hilo Free Church, ambayo ndiko pia ilikotokea video hii na watu wengi wameipata kutoka katika kanisa lake la Free Church. Wengi walikuwa wanatarajia kusikia sauti ya Masanja ama kauli ya Masanja juu haya yote, japo alishaanza kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba anampenda mke wake na hatarajii kumwacha, lakini akaamua kwenda live katika ibada ya kanisani kwake na kuzungumza maneno yafuatayo. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe na kutani on notification. Maoni yako ni muhimu sana juu ya hili utakalomsikia Masanja akizungumzia juu ya ndoa yake na kwamba hatarajii kumwacha mke wake. Msikie hapa.
Yaani namwachaje huyu msichana? Hivi hebu muangalie kikawaida. Nimwache huyu dada alafu yani huyu hata ndoa ziishie leo zote alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri. Yaani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie kwa lugha rahisi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongeongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji tuweke pembeni. Tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, hakuna kanisa. Alafu nimemkuta amepiga game na mtu ile face to face. Namkamata kwanza wife. Alafu nampima yule jamaa, na mudu au si mudu. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au si mudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga atanipasua. Unajua kuna yale maneno unarusha kwa ndani. Tutaona wewe, lakini wife naondoka naye. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo. Hakuna story hapa katikati, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna cha kusambaratisha. Nataka nikwambie mabaya yoyote yanayokuja mbele yetu hatushindi kwa akili na uweza na nguvu zetu. Tunaye anayetupa kushinda. Ndiyo maana nina uhakika wa kubaki na mke wangu mpaka siku ya unyakuo au kifo kitutenganishe. Hakuna adui, pepo wala makata wala subiani litakaloharibu. Kama kuna ndoa ziliwahi kushindikana, ni hizo hizo ziliwahi kushindikana. Hii haikai kushindikana. Kwanza hata mkituangalia tunakaa kushindikana. Barikiwe wanangu. Ni lazima uwe sugu, yani uoe mke mzuri, utegemee unaachana achana naye tu. Ninakataa hiyo roho ya kuachana kwa jina la Yesu. Hii nashangaa. Tuone uoe haraka. Nioe nani?
Saizi tena nimchukue raia tuanze kuzoeana saizi. Kaka mke wangu mzuri.
Yes, hiyo ni kauli ya Masanja ambayo asilimia kubwa watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana. Kwa mfano kupitia Free Church, Feel Free Church ambayo ni kanisa lake, walipost hiyo video na kuandika kabisa msimamo wa Masanja. Watu wengi wakawa wamerepost wakisema simwachi mke wangu hata kama nikishuhudia kwa macho yangu amepiga game na mtu. Watu wengi wakawa na mitazamo mingi tofauti tofauti. Kwa mfano wengine wanasema angalia sura ya mchungaji kwa makini, utagundua kwamba anaumia na ameumia ndani kwa ndani. Kaka, usiombe usiombe ya kukute. Mimi sina huu ujasiri na huu uvumilivu aliyokuwa nayo bwana mchungaji. So ni maoni ya baadhi ya watu wakiambia, afu ukute yule katibu alitumia ule ule udongo wa wapi sijui, na aliutaja Mheshimiwa Rais. Watu wengine wakacheka sana. Wanasema kuna mengi chini ya pazia, ndio maana pasta ameamua kutomwacha mkewe. Inawezekana ungechukua uamuzi wa kuachana na mke wako, mengi tungeasikia, muda ndo jibu sahihi. Mwingine anasema najaribu tu kuangalia sura zao kisha nalinganisha na maneno ninayoyasikia. Elimu ya Cuba inaniambia kwamba kombi haija balance, ila ndo hivyo, tutafanyaje sasa mtu asitiri aibu yake. Watu wengi sana wameenda against na Masanja. Wengine wanasema naaminigi kuwa moyo hauonekani, ya moyoni kwa mtu utayaona usoni kwake, maana kusafiri toka moyoni kuja usoni. Sijajua vizuri kisa cha bro, lakini anachokiongea na kilichokuwepo ni tofauti kabisa. Tunapigwa na kitu kizito. So watu wengi sana wanaonyesha dhahiri kwamba hawakubaliani na hiki ambacho amekizungumza mchungaji Masanja, huku wengine wakiamini kwamba ni njia ama ni namna ya yeye kuficha ama kusitiri aibu ya mke wake, lakini pia na yeye mwenyewe. Uzuri ni kitu ambacho nimekipenda ni kitu kimoja, kwamba changamoto zipo duniani na zinatokea nyakati zozote zile. Haijalishi utakuwa kimya ama utakuwa na nguvu kiasi gani, lakini bado kuna watu ambao watazungumza yale wanayo yajua. Kikubwa ambacho amethibitisha Masanja ni kwamba watu walikuwa wanamsisitiza, wanaanza kumtumia ujumbe kwamba tunasubiri tukuone uoe haraka, na ikiwezekana uoe mapema zaidi, na amesema hakuna kitakacho kutokea, yeye hawezi kumwacha mke wake na wala hatarajii hata kama angemfuma live kwa macho yake akifanya kitendo hicho ambacho watu wengine wamekivumisha. Kumekuwa na maoni mengi tofauti tofauti, na mimi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji unaweza kuwa na maoni yako pia, unaweza kuruhusiwa kuacha comment yako hapo chini ili tuweze kushare mbali maneno mbali mbali, lakini pia kufundishana, kuelimishana juu ya mambo kama haya. Kwa wale waliopo kwenye ndoa wanaweza kashare pia experience zao na nini ambacho wanahisi. Je, Masanja yuko sahihi zaidi ama ukweli uko wapi? Pia unaweza kaacha comment yako. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe na notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.